Karibu katika awamu yetu ya pili na ya mwisho ndani ya studio zetu ya Muhsin Ali Rahman. Mada yetu ya siku ya hii leo, Mtume, karibu sana.
Shukran. Shukran kathiran ndugu yangu Saif kwa kunikaribisha tena katika awamu ya pili tuweze kukamilisha mada ambayo tulikuwa tumeianza nayo, si mada nyingine bali tulikuwa tuzungumzia kuhusu kumuota mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulikuwa tumebainisha katika awamu ya kwanza kwamba ndoto ziko na ziko ndoto ambazo ni ukweli, ni za ukweli, zina maana, na kuna ndoto ambazo hazina ukweli wowote. Na tumebainisha kwamba ikiwa kuna ndoto yenye ukweli basi ni kumuota mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ndugu yangu Muislamu, baada ya hadithi tulizozisoma kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, man raani fil manami fasayarani fil yaqadhati, yoyote atakayeniona mimi, atakayeniota basi ataniona akiwa macho, kama ambavyo mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi hii kwamba yoyote atakayeniota mimi usingizini basi ataniona akiwa macho. Ulamai radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ziwaendee wanasema maana ya hadithi hii anna ru'yahu sallallahu alayhi wasallama sahiha. Wanasema maana ya hii hadithi ni kwamba kumuota mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni jambo lililothubutu, ni jambo ambalo ni sahihi, laisat biadghathi ahlamin wala min tashbihati shaitan. Unapomuota mtume sallallahu alayhi wasallama, hiyo si adghathu ahlam, si mambo ya kipuuzi ulioyaota, wala si katika sheitani kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amezuiliwa sheitani kujifananisha na mtume kama tulivyotanguliza kusema. Bali ulamai wanasema khassa Allahu ta'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bi anna ru'yata an-nasi iyyahu sahiha. Mwenyezi Mungu amemhusisha mtume kwa hili jambo yeye peke yake, kwamba unapomuota mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ni sahihi na ni ukweli. Wa manaa ash-shaytana, na Mwenyezi Mungu amemzuilia shaytan an yatasawwara fi khilqatihi, ajifananishe na maumbile ya mtume sallallahu alayhi wasallam, amemzuia li alla yakdhiba ala lisanihi fi an-nawm, ili asiseme urongo kupitia ulimi wa mtume katika usingizi. Waweza ukalala ndugu yangu ukamuota babako ambaye alifariki, akwambia mwanangu, huku niliko mimi nimesha kuona mwanangu, wewe uko katika position nzuri, kuanzia sasa zile sunna sunna ulizokuwa ukiswali punguza, we huna neno, wewe ushakubaliwa wewe. Na ukiamua kuifuata ile ndoto, kumbe waingia katika kupotea. Na haya ndiyo mambo ambayo ulamai wamejaribu kuyafafanua kwamba hata ukasikia kumuota mtume ni kumuota mtume, lakini angalia na lile jambo liloliota. Usije ukatwambia umemuota mtume ilhali wewe bado hujakuwa na muahilati za kumuota mtume, ukawa umeleta habari zako ambazo sizo na wataka kuyafuata yale ulioambiwa ndotoni, na pengine ni mambo ambayo ni ya ubatulifu, ni mambo ambayo sio ya sawa. Sasa lau shaitan angeliruhusiwa kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi sheitani huyu angeliweza kusema urongo usingizini, angeliweza kukwambia mambo ilhali mambo yale sio, angeliweza kukwambia maneno ilhali maneno yale sio. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamzuia kwamba wewe jifananishe na wote, lakini kipenzi changu Mtumi wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallama nimekuzuilia, huwezi kujifananisha naye. Ulamai wanasema amezuiliwa ili asikwambie maneno usingizini ya urongo ukaona umeambiwa na mtumi, kumbe umeambiwa na shetani. Na kuhusu hadithi hii, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha, ulamai wamekhtalifiana kuhusu hadithi hii katika kauli tatu. Kauli ya kwanza, kuna wanaosema almuradu bihi ahlu asrihi, waliokusudiwa katika hadithi hii kwamba ukimuota mtume utamuona kwa macho, wamekusudiwa wale waliokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambapo tukisema wamekusudiwa wao, maana yake ni nini? Maanahu anna man raahu fi an-nawmi wa lam yakun hajara ilayhi yuwaffiquhu Allahu ta'ala lilhijrati wa liruyatihi ayana, yoyote ambaye alikuwa amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tafsiri ya kwanza kwa wale, yani ukimuota mtume utamuona macho kwa macho. Tafsiri ya kwanza ni kwamba hii hadithi ya wazungumzia waliokuwa zama za mtume. Yawazungumzia kivipi? Yawazungumzia kwamba yoyote atakayemuona mtume zama zile, lakini yoyote atakayemuona mtume na alikuwa hajabakhtikiwa kufanya hijra kumwendea mtume katika mji wa Madina, basi Mwenyezi Mungu atamwafikia afanye hijra aende katika mji wa Madina ndiye akamuone mtume sallama. Hii ni kauli ya kwanza ya ulamai ya kuhusu hadithi hii, fasayarani fil yaqadha. Kauli ya pili wanasema annahu yara tasdiqa hadhihi ru'ya fil yaqadha fi dar al akhirah, ni kwamba unapomuota mtumi utamuona kwa macho, maana yake utamuona kwa macho siku ya Kiyama, utasadikisha ulichokiota ulimwenguni. Kwa nini? Liannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama yarahu fil akhirati jami'u ummatihi, siku ya Kiyama ummati wake wote utamuona. Fi dunya man raahu fi dunya wa man lam yarah, ambaye alimuona duniani, ambaye hakumuona duniani atamuona Mtume sallallahu alayhi siku ya Kiyama. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya pili maana yake ni kwamba ile fasayarani fil yaqadha, utamuona mtumi macho kabisa ukiwa macho. Ulamai kauli ya pili wanasema maana yake ni kwamba siku ya Kiyama ikifika, ile ndoto uliyoiota duniani kumuota mtumi utaisadikisha siku hiyo. Utaisadikisha vipi? Ni kwamba utamuona mtumi siku ile. Utamuona mtumi kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Kiyama watu wote mtumi watamuona, walomuona duniani na ambao hawakumuona. Kwa hiyo wewe uliomuota siku ya Kiyama utamuona. Ndiyo maana ya fasayarani fil yaqadhati, ambao hii ni kauli ya pili iliyotajwa na ulama. Lakini kauli hii ya pili imejibiwa kwamba kutakuwa na maana gani basi ya kusema mtu akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona yeye? Kutakuwa na mazijia gani wakati siku ya Kiyama watu wote watamuona? Kumbe basi takuwa hakuna ubora alomuota ambaye hakumuota, wote siku ya Kiyama watamuona. Ulama wamejibu wasema la, hii kauli haingii katika hadithi hii, bali itakayoingia ni kwamba ukimuota Mtume sallama utamuona hapa hapa ulimwenguni kabla hujaondoka katika ulimwengu kuelekea katika akhera. Kauli ya tatu ya ulamai ni kwamba yoyote atakayemuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atamuona akhera, atakuwa karibu naye, atapata shafaa ya Mtume na atakunwa katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu angalia hizi mubashirati kama tulivyobainisha pale nyuma kwamba kumuota Mtume sallallahu alayhi wasallama ni min a'dhamil mubashirati, ni katika bishara mzuri sana utakapomuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kauli ya tatu ya ulamai ni kwamba yoyote atakayebahtikiwa kumuota Mtume asione ameota ndoto tu kama ndoto zingine, bali ajue kwamba amemuota Mtume Muhammad na siku ya Kiyama ana bonus atapata. Miongoni mwa bonus atakazopata, kwanza atakuwa karibu na Mtume. Bonus atakazopata, atapata shafaa ya Mtume.
Bonus atakazopata atakunwa maji katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mengineo mengi kabisa ambayo mtu atayapata kwa ule ubora wa kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bila shaka ndugu zangu, ni jambo zuri, ni jambo ambalo tutakaniwa sote tuliombe, ingawaja liko katika taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliyetuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu ndio aliyotuambia ud'uni astajib lakum, tumuombe atatujibu. Kwa hiyo ni jambo zuri la kumuota Mtume sallam, na ni katika bishara haswa kwetu sisi ambao ndio wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haswa kwetu sisi ambao tunakwenda mbio kumtangaza Mtume katika viwanja, katika majumba, kila mahala tunafanya tunawayafanya ya kumsherehekea Mtume, tukimtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akipita mahala apaona pameng'ara, pamefungwa fungwa vitambara, pavutia, kuna nini hapa? Ambao hawa leo wamefunga funga hivi kwa sababu wataka kumsherehekea Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ambao twamsherehekea na kumtangaza Mtume, sisi ndio mimbabi aula tuwe tutamuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara kwa mara. Kwa tuliombeni jambo hilo, tumombe Mwenyezi Mungu atuafikie, tusiondoke ulimwenguni ila tumemuota, na wala tusiondoke ila tumemuona macho kwa macho, kama ilivyothubutu kwa maswahaba kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyiduna Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya Mtume kuondoka ulimwenguni, Sayyidina Bilal aliiona ile Madina imembadilikia, akaona nitawezaje kuendelea kuishi hapa Madina na yule aliyekuwa akisababisha mimi niishi hapa Madina hayuko Madina, mimi naiwezaje tena kuishi? Akaona Madina imegeuka kitwa chini maguu juu, Madina imetanda weusi, Madina imekuwa haing'ari, Madina haina nuru, kwa sababu nuru yake imeondoka, nayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal akaugura mji wa Madina, na hadithi ni sahihi. Alipougura mji wa Madina, akaenda kuishi sehemu karibu na mji wa Sham, katika kijiji kilichoko sehemu hizo kikiitwa wakati huo kijiji cha Bidari ama Bidarian. Sayyiduna Bilal ameketi sehemu hizo, siku moja usingizini amemuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amemjilia Sayyiduna Bilal usingizini, amuuliza, amwambia, ma hadhihi aljafwatu ya Bilal, mbona umetutupa namna hii Bilal, uko mbali na sisi. Ama ana laka antazurana, bado haujafika muda uje ututembelee utufanyie ziara, mbona umetukalia mbali namna hiyo? Anayemwambia maneno haya usingizini ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bilal alipoamka bila hili wala lile, akajua niliyemuota ndiye kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumetanguliza kusema kwamba ukimuota mtume umemuota mtume. Bilal akajua huyu ndiye mtume, namjua na nimemuota, hakuna shaka. Siku ya pili Sayyiduna Bilal radhiallahu anhu akapanda mnyama wake aelekea katika mji wa Madina kwenda kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atatuafikia sote twende tukamzuru mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Sayyiduna Bilal radhiallahu ta'ala anhu akiuingia mji wa Madina, alipouingia mji wa Madina na Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husain wakamuona Sayyiduna Bilal, baada ya kumfanyia ziara mtume, wakamwambia twakuomba utuadhinie kama ulivyokuwa ukimwadhinia babu yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bilal akasema siwezi kuadhini tena mimi, nikiadhini mimi hushindwa kujizuia, Nikiadhini mimi hushindwa kujicontrol, hujiona mimi nimeingia katika bahari nyingine kabisa, siwezi. Lakini kwa kuwa ombi ni la wajukuu wa Mtume Muhammad sallama ambaye ni Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, Sayyidina Bilal akapanda kuadhini. Alipoanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, mji wa Madina ulitetemeka, vilio vilianza, watu walitoka, watu waulizana, Mtume Muhammad amerudi. Watu waulizana, Mtume Muhammad amerudi tena. Watu wameshtushwa na sauti ambayo walikuwa wakiisikia ikimwadhinia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Angalia ile taalluq ya masahaba waliokuwa nao kwa Mtume sallama, na ndio upate kujua kwamba jambo la kumuota Mtume ni jambo kubwa kiasi cha kuwa Sayyiduna Bilal baada ya kumuota Mtume alivunda shughuli zake, aliata yote aliyokuwa nayo. Siku ya pili akaingia safarini kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallama, kama vile Mtume alivyomwambia usingizini. Mtume amemwambia ama ana laka antazurana, bado muda wa kuja kutuzuru. Akaenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bali al-Imamu Suyuti radhiyallahu ta'ala anhu, katika maimamu wakubwa, anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama wajtama'tu bihi yaqadhatan nayifan wa 70 marra, nimemuota Mtume sallallahu alayhi wasallama usingizini na nimewahi kuketi pamoja na Mtume. Sikiliza maneno ya al-Imamu Suyuti, asema nimemuota Mtume na nimewahi kujumuika naye, ijtama'tu bihi, yani tuko katika majlis mamoja, nayifan yaqadhatan, tena nikiwa macho, niko pamoja na Mtume huyu, niko macho, si mambo na kuota, kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuota utamuona kabla ya kuondoka ulimwenguni. Asema nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam na nimejumuika naye mara takriban 70 na anasema ambazo nimewahi kujumuika pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wengine katika maimamu walikuwa wakisema kwamba mimi wakati wote ninapotaka kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humuota. Wakisema katika vitabu vao. Wengine wakisema laisa li shaykhun illa rasulullah, mimi sina shekhe isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wengine wakisema lau itapita saa moja sijamuota Mtume, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, sijioni mimi tena kwamba ni katika waumini, najiona nishatoka mimi katika grupu ya waumini. Maanake wamezoea 24/7 wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama wakiwa macho, si mambo ya kuwa wamelala, si mambo ya kuwa wanaota. Haya yote ndugu yangu ni kuthibitisha kwamba ukimuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi umemuota yeye, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu hutoondoka ulimwenguni mpaka umuone Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kwa haya tuliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuafikie mimi na wewe tumuote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuafikie mimi na wewe tusiondoke ulimwenguni ila tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yatulie macho yetu, zifurahike nafsi zetu kwa kumuona kipenzi chetu, naye si mwingine ila ni tabibu wa nyoyo zetu, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu, tuingie katika sehemu ya mwisho ya kuyafunga haya maudhui yetu ili tuweze kutoa nafasi ya ndugu zetu mulioko nje tushirikiane katika kipindi hichi. Mtu moyo wake ukipenda kitu, basi kitu kile huwa akifanya bidii kukiona. Yani ukiwa na taalluqi na kitu, kila wakati wakitajataja, kila wakati wakifikiria fikiria, basi kitu kile huwa wakiota mara kwa mara, kwa sababu wewe una taalluq na kitu kile. Wanatuambia man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, Mtu akikipenda kitu hukitaja sana, mara kwa mara utasikia mtu akitajataja kitu kile, huwa ni dalili ya kuwa huyu mtu hichi kitu akipenda na hichi kitu huyu mtu chamridhisha na chamvutia. Sasa na wewe ambaye kwamba waota, ama mimi ambaye kwamba naomba kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi yanibidi kwanza niwe na taalluq na Mtume Muhammad, moyo wangu ufungamane naye kila wakati, mimi niwe namfikiria kila wakati, mimi niwe namtamani, nawaza nitamuona lini, nawaza lini nitajumuika naye. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwafikia kumuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia katika hizi hadithi mbili ambazo zinaonesha kwamba mtu akiwa na taalluq na kitu hufikia mahali ikawa kitu kile kama yuakiona. Hadithi ya kwanza ni ile ya Sayyiduna Harith. Wakati Sayyiduna Harith alipopita mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume akamuuliza Sayyiduna Harith, amwambia kaifa asbahta ya Harith, umepamba ukiwa vipi? Habari ya asubuhi, umeamkaje? Amuuliza Harith, Harith ibn Malik al-Ansari. Harith akamjibu Mtume, anaonesha ile taalluki ya moyo wake, moyo wake umefungamana na nini? Akamwambia Mtume, asbahtu mu'minan haqqan ya Rasulullah, mimi leo nimeamka ni muumini wa kikweli. Yani siku zote mimi nikiamka ni muumini, lakini leo nimeamka ni mu'min wa kikweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Harith, undhur ma taqulu fa inna likulli shay'in haqiqa fama haqiqatu imanika, wewe wasema leo umeamka ni mu'min wa kisawasawa, basi angalia Harith, usiwe wasema tu maneno, kila kitu kina uhakika wake. Wewe unavodai kwamba umeamka ni mu'min wa kikweli, uhakika wa hiyo imani yako ni upi? Dalili ya kwamba wewe umeamka ni mu'min wa kikweli, dalili ni ipi? Harith akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia dalili ya kwanza, azafat nafsi ani dunia, nafsi yangu imeichukia dunia. Anaonesha taalluqi yake, taalluqi yake iko akhira, moyo wake kila wakati waifikiria janna, moyo wake kila wakati waifikiria Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Akafikia mahali dunia akaichukia. Fa adhma'tu layli wa fa asahartu layli wa adhma'tu nahari, asema usiku basi nakesha mimi kwa kumabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, mchana najiweka na kiu, yani nashinda na saum, nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini nayafanya haya? Kwa sababu mimi naichukia dunia. Kwa nini nafanya haya? Kwa sababu mimi moyo wangu waitaka akhera. Hivyo basi usiku mimi silali na muabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ili niipate akhera. Mchana mimi ninasaumu nafunga ili niipate akhera. Aendelea kumwambia Mtume, asema wakaanni andhuru ila arshi rabbi bariza, nikana kwamba naitizama arshi ya Mwenyezi Mungu. Moyo wake una taalluq na Mwenyezi Mungu, anampenda Mwenyezi Mungu mpaka kila wakati anaona kana kwamba arshi yuwaiona. Angalia ile taalluq. Yule mwingine walipokuja kumshtaki masahaba kwa Mtume, ya Rasulullah, fulani kila akitusalisha paka asome kul huwallahu. Mtume akamwambia muulizeni kwa nini yafanya hivyo. Alipoulizwa akasema mimi naipenda kwa sababu ya msifu Mwenyezi Mungu. Yani taalluq yake ni kutaja sifa za Mwenyezi Mungu kila wakati. Mtume akamwambia mwambieni na yule Mwenyezi Mungu yuampenda kama ambavyo yeye yuampenda. Huo ni ujumbe upata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Mtume. Mungu yakupenda. Raha iliyoje kusikia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akupenda. Harith taalluq yake iko akhira. Asema nafikia mahali naiona kama kwamba arshi naitizama. Wakaanni andhuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha, nikiangalia hivi nkana nawaona watu wa peponi wanavyotembeleana. Wakaanni andhuru ila ahli an-nari yatadhaghawna fiha, na nikitizama hivi naona kama watu wa motoni namna wanavyopiga mayowe na kuchomeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Harith, ya Harithu arafta falzam, arafta falzam, arafta falzam. Akamwambia mara tatu, wewe umepanda imani yako Harith, tulia hapo hapo. Harith, wewe umeshajua uhakika wa imani, thubutu hapo hapo. Harith, wewe ushafika katika ile level ya imani inayotakikana, basi usirudi chini, tulia hapo hapo katika hiyo level uliyoko. Kitu gani twasoma katika hadithi hii? Kitu unachokisoma ni kwamba moyo wako ukiwa na taalluq na kitu, wafikia mahali kitu kile kukiona.
Harith moyo wake una taalluq na akhira, amwelezea Mtume amefikia mahali ni kana kwamba yuiona ile akhira, ni kana kwamba yuaona watu wa motoni wanavyochomeka, ni kana kwamba yuiona janna na watu wa peponi wanavyotembeleana, ni kana kwamba yuiona arshi. Ile taalluq yake namna ilivyoko mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kaifu wewe ukiwa na taalluq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usifikie kumuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ambayo yatuonesha namna ya kuwa masahaba walivyokuwa na taalluqi ni ile hadithi ya Sayyiduna Thauban iliyoelezewa na al-Imam al-Baghawi kwamba Sayyiduna Thauban radhiallahu anhu, mmoja katika masahaba, alikuwa akimpenda sana Mtume, yani yuampenda Mtume mapenzi ya kuwa hawezi kaa siku moja bila kumwona. Kana shadida alhubbi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, akimpenda Mtume qalila sabri anhu, hawezi kusubiri, yani akimaliza siku moja hajamuona Mtume aweza ugua, namna moyo wake ulivyofungamana na Mtume. Hadithi yasema faatahu dhata yaumin, siku moja akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad taghayyara launuhu, rangi yake imebadilika, amekuwa mwekundu. Amekwenda kwa Mtume sallama, yani kana kwamba ana hamu na jambo la mtia dhiki. Akamwambia Mtume sallama kumuona alivyobadilika rangi yake, akamuuliza ma ghayyara launaka, ni kitu gani kilichobadilisha rangi yako Harith? Harith nani? Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Thauban akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, usinione hii rangi kubadilika ukafikiri mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa wala siumwi. Tatizo ni moja tu lilofanya hii rangi ikabadilika. Tatizo gani? Amwambia ghaira anni illam araka, mimi nisipokuona ya Rasulullah, istawhashtu wahshatan shadida, huhisi kinyesi, yani huona mambo yamenikalia mageni mageni, huona mambo yamebadilika, naona nakosa raha, sioni ladha ya kunywa maji, sioni raha ya kula chakula. Yote hiyo ni kwa sababu sijakuona wewe. Basi ninapokuwa hali hiyo siwezi kupata raha hata alqaka, mpaka nije nikutizame. Ah, kipenzi changu Mtume Muhammad huyu hapa, asema ndo huona roho yangu hutulie. Hasa mwambia Mtume kilichofanya rangi ibadilike, thumma dhakartu al-akhira, nimekumbuka akhera, fa akhafu alla araka, nachelea huko akhera nsije nikakosa kukuona. Duniani na kuona, akhera nikakosa kukuona. Liannaka turfa'u ma'a nabiyina, wewe utakuwa level yako na manabii wengine, sisi tutafikia wapi huko katika level hizo? Wa inni in dakhaltu aljannata, na mimi nikiingia peponi, fa ana fi manzilatin adna min manzilatika, mimi nitakuwa katika daraja ya chini, sitoweza kufikia ile daraja ulioko wewe na manabii. Amwambia Mtume sallama, itakuwaje siku hiyo? Wewe ukiingia peponi utakuwa daraja ya juu, mimi nikiingia nitakuwa daraja ya chini, sitokuona. Na ikiwa sitoingia, wa illam adkhulil janna, na ikiwa sitoingia, la araka qattu, ndio sitokuona kabisa. Sasa siku hiyo mimi nitakuwaje ya Rasulullah? Ikiwa hapa ulimwenguni nisipokuona kidogo mimi nishasikia vibaya naumwa, siku hiyo itakuwa vipi hali? Ndio hapo zikashuka zile aya, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ukimtii Mungu, ukimtii Mtume, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa naye. Mtume atuambia almar'u ma'a man ahabba. Siku ya Kiyama mtu atafufuliwa na yule aliyokuwa akimpenda. Umempenda Mtume, utakaofufuliwa na nani? Utafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, hakuna mwingine utakayefufuliwa naye. Angalia hii taalluq ya masahaba kwa Mtume Muhammad yafikia katika Harith, kufikia katika hadithi ya Thauban, kufikia mahali amwambie Mtume ya Rasulullah, mimi nisipokuona siwezi, lakini nikikumbuka akhira sasa hofu ndo yaanza. Wewe ukiingia utakuwa na manabii, mimi nikiingia nitakuwa katika daraja za watu wa kawaida, na kuna uwezekano nisiingie, nisikuone kabisa, itakuwaje siku hiyo? Ndio Mtume akamfafanulia kwamba ukimtii Mwenyezi Mungu, ukimtii Mtume, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa pamoja na Hadithi ya mwisho ya Nusaiba binti Ka'b al-Ansariya, mwanamke wa Kiansar ambaye alifuata jeshi la toka vitani, aambiwa babako ameuliwa leo, asema hiyo si lolote. Aambiwa na ndugu yako leo pia ameuliwa, bado. Aambiwa na mumeo, yani amekosa watu watatu muhimu, baba, ndugu na mume, lakini yeye hana habari. Auliza kuhusu Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika vita vya Uhud, asema nataka nijue kipenzi changu, je, yuko salama? Angalia ule moyo wake ulipo kwa Mtumi sallallahu alaihi wasallama. Masahaba wakamjibu huwa bikhairin kama tuhibbin, yuko sawa Mtumi, yuko fiti, hana matatizo yoyote. Yule mwanamke akasema arunihi hatta andhura ilaihi, nataka kumuona, nionesheni. Lakini ujue babako ankufa, asema nataka kumuona Mtume. Ujue ndugu yako pia ankufa, nataka kumuona Mtume. Na mumeo pia nataka kumuona Mtume. Akapelekwa ambua Mtume huyu hapa. Alipomtizama Mtume ndo akatoa yale maneno akasema, kullu musibatin ba'daka jalalun, kila msiba baada ya hapa, kwamba we Mtume ni mzima, uko sawa kabisa, basi hakuna tena msiba mzito, misiba yote ni midogo. Msiba ni wewe kupatikana, maadam uko sawa, baba, ndugu, mume, hiyo yote na hesabu kwangu mimi ni misiba midogo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ukiwa na taalluq na Mtume, kila wakati wamtaja Mtume, kila wakati wamfikiria Mtume, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwafikia, utamuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo litakusaidia katika kumuota Mtume, ingawaje hili jambo limesimamishwa katika taufiki ya Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini jambo la pili litakalokuafikia ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu yule ambaye wakithirisha kumswalia ndiye huyo ambaye wewe wataka kumuota. Kama ambavyo wakati mwingine ukiketi ukaanza kutajataja mambo yako fulani, ukilala ukayaota yale mambo ambayo ulikuwa ukiyatajataja, bali ukijizoesha msemo fulani waweza ukalala ukausema so ule msemo na uko usingizini. Kaif kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam usimuote? Hivi ni vipimo ndugu yangu Muislamu, kaa wewe ufikirie, kithirisha kumswalia Mtume sallallahu kwa nia, kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwafikia. Wala hatusemi kwamba ni 100% ukikithirisha kumswalia utamuona, lakini hizi ni mimma yu'inu ala ru'yatihi, ni katika mambo ambayo yatakusaidia unapokuwa wataka kumuota Mtume. Kwanza kuwa na taalluq naye, moyo wako kila wakati uwe umefungamanishwa na Mtume. Yani kila ukiketi wewe wamfikiria Mtume Muhammad, watamani kumuona, watamani kuwa karibu naye, kisha kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lingine ulamai wanatuambia tazkiyatun nafsi, itakase nafsi yako, vua uchafu ulioko katika nafsi, twahirisha nafsi yako. Moyo uliobeba chuki, moyo uliobeba hasad, moyo uliobeba bughdha, moyo uliobeba kuchukia watu bila sababu. Yule mimi simpendi. Kwa nini? Ah, simpendi. Mimi damu yangu na yake haziendani. Utaweza vipi moyo huo kumuota Mtume Muhammad sallam? Ni lazima moyo uwe mswafi ndugu yangu. Ni lazima moyo uwe nadhifu. Ni lazima moyo uwe umeshiba mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sawa. Ndio Mwenyezi Mungu akuafikie umuone kipenzi chake. Ikiwa kuona vitu vingine si rahisi, kumuona rais wa Kenya tu si rahisi, ni mpaka kuwe na kongamano ubanane, uwe mtu wa 20,000 ndio muone kwa mbali yule, ama ubaki kumuona kwenye TV. Wafikiria kumuona Mtume Muhammad sallallahu ndio lala uamke tu, yeye ni mtume, ni rahisi tu kumuona? Hapana, ni mpaka utahirishe moyo wako. Ukiwa unataka kwenda kumuona mkubwa, kwanza utatahirishwa mifuko yako, sio bwana Seif? Utapekuliwa pekuliwa, wewe unataka kwenda kumuona mkubwa tu fulani, pekuliwa pekuliwa, chunguzwa chunguzwa, pale watwahirishwa mifuko, usiingie na kilipuzi, usiingie na nini silaha, watwahirishwa mifuko yako. Basi kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallama, tutwahirisheni nyoyo zetu, tutafaulu kumuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni kama tunavyoambiwa, hizi nyoyo zetu ndiyo kama aerial yako. Yani nyumbani kule unayo ile TV, utakapokuwa aerial hujaiseti vizuri, tulipokuwa katika wakati wa aerial, halafu ukawa huoni stesheni vizuri, usilalamike ukasema stesheni fulani haiko tena, stesheni fulani. Sema aerial yangu sijaiseti, ukiseti utaona. Na unapokuwa humuoti mtume usiseme kumuota mtume kumeisha, kuko, lakini twahirisha moyo wako, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwafikia umuote kipenzi chake. Jambo lingine wanatuambia ulama ni kathratu taalluqi bihi, ambalo tulikuwa tumeshalibainisha, ni ukithirishe kuwa na taalluq na mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine ni sidqu mahabbatihi, na hapa ni mahali muhimu sana. Sidqu mahabbatihi, kumpenda mtume kikweli. Labda utajiuliza swali, kuna kumpenda mtume kirongo? Naam, kuko kumpenda mtume kirongo. Kumpenda mtume kirongo ni vipi? Kumpenda mtume kiurongo ni ile hali ambayo hudhihiri kwa baadhi yetu, tukawa tunahudhuria katika vikao vya kheri, lakini kuswali hatutaki. Yani kwa uwazi tunahudhuria katika mawalid, tunahudhuria katika vikao vya kumswalia mtume, tusoma maulidi, lakini baadhi tukiondoka, na Mwenyezi Mungu atusafishe na hili jambo, baadhi tukiondoka salatu subhi yatupita. Kisingizio ni kwamba jana tulikuwa katika maulid, jana tulikuwa katika kikao kikaisha kuchelewa. Kwa nini iwe utakuwa na mahaba ya mtume sallama yasiyo ya ukweli? Utakapokuwa na mahaba ya ukweli utahudhuria katika kikao na wewe ndio utakuwa wa kwanza kuingia msikitini. Utakapokuwa na mahaba ya ukweli utakuwa wahudhuria vikao vya mtume na huku wazungumza ukweli. Sharti manake tukumbushane sisi ambao ni watu wa kumsifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kama namna ambavyo tuamini tunampenda mtume na tumtangaza, basi mapenzi hayo yawe ni ya ukweli, ndio tutaafikiwa kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akiwa ni mapenzi ya kupakana mafuta, twende tukatoke na mishipa yako tumswalie mtumi, lakini tukiondoka hapo tuenda kujibwaga stage ya kwanza saa 4 asubuhi. Kisa na sababu, kulikuwa na taklisa, kulikuwa na zamun, ikakesha. Kwa nini usiweze kuyafanya yote? Hapa ndipo ambapo tulikuwa tunajaribu kupafafanua. Ukiwa wewe kweli wampenda mtumi sallallahu alaihi wasallam, fanya yote mtumi aliyokuja kutufundisha. Usifanye hili ukaacha hili, utakuwa katika wale tu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhi, mwashika mutakayo msioyataka hamuyashiki. Kwa hiyo tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli. Hichi ndio kitu tunachokizungumzia, hii nukta, sidqu mahabbatihi, kumpenda mtumi mapenzi ya ukweli, sio mapenzi ya kubahatisha, wala sio mapenzi ya kwamba nampenda mtumi katika hili simpendi katika hili. Jana tulikuwa katika kikao cha kheri, mtu amevalia uzuri, amependeza, ukimwangalia hivi waona ile sura ya Muislamu anavyotakiwa kuwa. Kesho na kesho kutwa wajakutana naye amevaa vazi ambalo wajiuliza ndiye ule wajuzi. Kwa mtumi yuko na kwa shaitani yuko. Akiwa huku na kupenda ya Rasulullah, akiondoka na kupenda shaitani, zitashikana vipi hizi mbili? Haziwezi kushikana kabisa, haziwezi kuungana. Ukimpenda mtumi kuwa mtu wa mtumi, na ikiwa huwezi kutangaza mapenzi ya mtumi sallallahu alaihi wasallama ya ukweli, basi hao ya urongo unaoyatangaza ndio yatakayokupa majuto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengine lililotajwa na wanazuoni ni sidqu mahabbatihi, kumpenda mtumi sallallahu alaihi wasallama kikweli na kikamilifu. Umpende mtumi na uzungumze ukweli. Wampenda mtumi na huku hudanganyi, wampenda mtumi na huku husengenyi, wampenda mtumi na huku watoa sadaka, wampenda mtumi na huku kipindi cha swala hakikupiti. Hii ndio sidqu mahabbati sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na la mwisho ambalo limetajwa na wanazuoni wetu ni kathratu dhikrihi wa mutalaati siratihi sharifi, mwingi wa kumtaja mtumi na kusoma vitabu vya sira, kusoma historia ya mtumi. Mtumi alikuwa hivi, mtumi alikwenda hapa, mtumi alifanya hili. Haya na mengine mengi ambayo hatukuyataja ni katika ambayo yameelezewa katika vitabu vikubwa na vidogo Kumuota mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie sote tumuote mtume. Mwenyezi Mungu atujalie kabla hatujaondoka ulimwenguni tumuone mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wanaompenda mtume mapenzi ya kweli. Mwenyezi Mungu ajalie swala tunazomswalia ziwe zitatutakasa nafsi zetu, ziwe zitatutahirisha nyoyo zetu, ziwe zitatupatia nafasi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe taalluq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tuliyozungumza tupata na ni mazuri, basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na dua zenu, na ikiwa tumekosa basi ni upungufu sisi wenyewe. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.